Leo nataka niwafundishe jinsi ya kutengeneza money jar spell, ambapo kwa kutumia hii money jar spell utaweza kwenda nayo popote pale ambapo wewe unataka kuvutia pesa, utajiri na mafanikio. Kumbuka kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo kama umejikuta kwa namna moja au nyingine umeingia katika channel hii na unatazama video hii, fahamu kwamba hujaja hapa kwa bahati mbaya. Umeletwa hapa kwa kusudi maalum, na fahamu kwamba wewe tayari ni mtu ambaye una mafanikio. Kwa jinsi ambavyo unaamini na kujiwazia, ndivyo ambavyo itakwenda kuwa katika maisha yako. Sasa basi, moja kwa moja nianze kuwaelekeza jinsi ya kutengeneza hii money jar spell. Ni very powerful katika kuvuta utajiri na mafanikio katika chochote kile unachokifanya hapa duniani. Kabla ya kuanza kufanya spell yoyote ile, kitu cha kwanza ni intention. Lazima uweke intention kichwani mwako, yani wazo au lengo la kufanya hiyo spell. Kwa hiyo hapa lengo letu ni kuvutia pesa, utajiri na mafanikio. Kwa hiyo hakikisha unaliweka hilo kichwani mwako kwamba hii spell naifanya kwa ajili ya kuvutia pesa, utajiri na mafanikio katika maisha yangu. Na kitu cha pili, hakikisha unakuwa katika mazingira ambayo ni ya utulivu na ambayo yanakufanya uwe comfortable. Wewe mwenyewe unaweza ukachagua chumbani kwako, sebuleni kwako, jikoni kwako au sehemu nyingine yoyote ile ambayo kwako wewe unaona inakupa utulivu na amani ya kufanya jambo lako. Siku nzuri zaidi ya kufanya spell hii ni siku ya Alhamisi, kwa sababu Alhamisi ni siku ambayo inaongozwa na sayari ya Jupiter. Sayari ya Jupiter inaleta bahati nzuri, yani good luck katika pesa. Kwa hiyo kama unataka matokeo yenye nguvu zaidi, hakikisha unaifanya katika siku ya Alhamisi. Muda wa kufanya ni muda wowote ule, unaweza ukafanya asubuhi, mchana au jioni. Na spell hii haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu, unachotakiwa ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Ukiamini utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kwa Waislamu unaweza kucomment hapo chini kwa kuandika inshallah, na kwa Wakristo unaweza kucomment kwa kuandika katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana, na hakika utafanikiwa. Sasa wacha tuanze spell yetu kama ifuatavyo. Hivi ni vitu ambavyo tutakwenda kuvitumia katika kutengeneza money jar spell yetu. Hii ni asali, asali mbichi ambayo haijachakachuliwa kwa namna yoyote ile. Na hizi hapa ni karafuu, hii ni mdalasini, hii ni masonic jar, huu ni mshumaa, na hii hapa ni perfume. Kama hauna perfume unaweza kutumia udi wa aina yoyote ile au ubani. Na hii hapa ni karatasi, na hii ni peni. Unaweza kutumia peni ya aina yoyote ile. Mimi ninatumia peni ya blue. Kama utatumia perfume, unaweza kutumia perfume ya aina yoyote ile, lakini usitumie spray. Na kama utatumia udi, utatumia udi wa aina yoyote ile. Na ninakukumbusha tu, wakati wote unapofanya spell yako, hakikisha unakuwa na intention yako kichwani mwako. Usije ukajiwekea mawazo mengine ya aina yoyote ile. Muda wote uwe unaiwaza intention yako. Kama wewe umewaza kupata mafanikio, basi hakikisha kichwani mwako unawaza mafanikio, pesa, utajiri. Usije ukawaza kitu kingine cha aina yoyote ile. Ondoa hofu, woga na wasiwasi. Hatua ya kwanza, utamimina asali katika spell jar yako kama hivi. Hatujazi, tutaweka kiasi tu, na hakikisha ni asali mbichi ambayo haijachakachuliwa kwa staili ya aina yoyote ile. Ukishamimina asali yako, sasa utachukua karafuu. Unaweza kuona hizi ni punje tatu za karafuu. Utaweka katika spell jar yako kama hivi. Baada ya hapo pia tutachukua kijiko kimoja cha mdalasini. Yes. Mdalasini unaweza ukatumia ya unga au ya magome. Mimi hapa ninatumia mdalasini ya magome. Kwa hiyo naweza kuona nachukua mdalasini yangu nayo naweka.
Baada ya hapo, hatua inayofuata sasa utachukua peni pamoja na karatasi yako. Karatasi unaweza kutumia ya aina yoyote ile. Unaweza kuchana katika daftari au unaweza kutumia rim paper ambayo ni plain, haina mistari ya aina yoyote ile. Na peni nimesema unaweza ukatumia peni yenye wino wa aina yoyote ile. Sasa baada ya hapo tutakiwa kuandika lengo lako au tuseme hitaji lako. Yaani nataka hii spell ikuletee nini? Unatarajia nini baada ya kufanya hii spell? Kama unataka mafanikio, unaweza kuandika mafanikio. Au unaweza kuwa specific zaidi, mafanikio katika biashara yangu. Au unaweza kuandika pesa nyingi katika biashara yangu. Hakikisha tu unakuwa specific, usizunguke wala usiandike maneno mengi sana. Na kwa wale ambao watataka kuwa specific zaidi, kwa mfano kama unahitaji kiasi fulani cha pesa, labda milioni 10 au dola 200, dola milioni 100, unaweza ukaandika katika karatasi hii. So unaweza ukaandika kwa namba au kwa maneno, itategemea na wewe mwenyewe mapendezi yako. Ukishaandika lengo lako katika karatasi, kitu kinachofuata hapa chini utatakiwa kuandika jina lako. Andika lile jina ambalo watu wanalifahamu. Usiandike jina ambalo lipo katika vyeti vyako au sijui jina la ubatizo, hapana. Andika lile jina ambalo watu wanalifahamu. Hata kama watu wanakufahamu wewe ni mama fulani, andika hilo hilo. Au kama unafahamika kwa jina la nickname, yani jina la utani, basi andika hilo hilo. Baada ya hapo utatakiwa kukunja karatasi yako au unaweza ukaifunga na uzi. Kwa hiyo unazo option mbili, unaweza ukaikunja tu kawaida au ukaifunga na uzi. Kwa mimi hapa nitaifunga na uzi kama hivi unavyoweza kuona. Baada ya hapo karatasi itakuwa na muonekano kama huu hapa. Kisha nayo tutaiweka katika money spell jar yetu kama hivi, tutaitumbukiza. Unaweza kuona muonekano wa vitu vyangu katika hii spell jar yetu. Baada ya hapo utachukua perfume yako ambayo tayari ulikwisha kuiandaa. Kisha utachukua hii spell jar yako kama hivi, utapulizia hii perfume. Lengo la kupulizia perfume ni kuweza kuondoa negative energy zozote zile ambazo ziliweza kuingia humu ndani ya hii spell jar, ili tukija kuifunga tusije kufungia na nguvu mbaya ndani ya hiki kichupa. That's why tunapulizia perfume. Manukato ya aina yoyote ile yanaenda kinyume na nguvu mbaya. Kwa wewe ambaye utakuwa umetumia udi, utawasha udi wako, kisha ule moshi utauelekezea uingie katika money spell jar yako. Ukishahakikisha moshi umeingia katika money spell jar yako, utaifunga, utaifunika na mfuniko wako vizuri kabisa kama hivi. Ukishafunga mfuniko wako kama hivi, sasa kinachofuata inatakiwa tuichanganye hii asali pamoja na vitu vilivyomo humu ndani. Kumbuka kwamba hatukukoroga wala hatukuvichanganya hivi vitu, na wala hutakiwi kutumia kijiko kuchanganya. Inatakiwa ufanye kama ambavyo mimi nimefanya. Sasa ukishaifunika hivi, utatakiwa uitikise. Najua sio rahisi kutikisa asali, lakini unaweza kufanya kwa taratibu taratibu. Utaanza kuona asali yako inaanza kuchanganyika kidogo kidogo na vitu ambavyo umeviweka. So tutaenda taratibu sana katika kuchanganya hii asali. Kumbuka kwamba hapa tunatengeneza money spell jar. Kwa kutumia hii money spell jar utaweza kwenda nayo popote pale ambapo wewe unataka kuvutia pesa, mafanikio au utajiri. Inaweza ikawa ni katika biashara yako, kazini kwako, nyumbani kwako au popote pale. Miongoni mwa spell za pesa ambazo zina nguvu sana, hii ni mojawapo. Ukishaitikisa, hatua inayofuata utatakiwa kuipa nguvu kwa kuiconnect na nguvu za ulimwengu au to the universe power. Tunaiconnect vipi?
Tunawasha mshumaa. Na ukishawasha mshumaa, hii wax inayotoka katika mshumaa inatakiwa uisambaze kote katika huu mfuniko wa spell jar yako. Naomba unitazame kwa makini sana. Fanya kama ambavyo mimi ninakuelekeza. So utaisambaza hii wax, ni kama tunauseal huu mfuniko na wax ya mshumaa. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninafanya. Ukishahakikisha mfuniko wako umeshaufunika na wax ya mshumaa, sasa utauweka mshumaa wako juu kama hivi. Huu mshumaa unatumika kuleta connection kati ya hii spell yako na nguvu za ulimwengu. Utauacha huu mshumaa wako uwake mpaka uishe wenyewe, na hii wax inayotokea hapa juu katika mfuniko hutakiwi kuitoa kwa namna yoyote ile, unatakiwa uiache. Mshumaa wako ukishawaka na ukaisha hapa juu ya hii spell jar yako, hii spell jar yako inakuwa tayari imekamilika na inakuwa tayari ina nguvu za ajabu. Unaweza kwenda nayo popote pale unapotaka. Unaweza kuiweka katika pochi yako, katika mfuko wako, mfukoni mwako, au unaweza kuiweka katika eneo la biashara yako au hata nyumbani kwako. Popote pale ambapo utaiweka hii spell jar yako, ulimwengu utakuletea kile ambacho umekikusudia katika hii spell yako. Kama uliandika mafanikio katika biashara, basi ukiiweka katika eneo la biashara yako utapata mafanikio. Kama uliandika pesa nyingi, basi popote pale utakapoiweka, ulimwengu utakuletea pesa nyingi. Unaweza kujiuliza, je, mshumaa natakiwa niwashe kila baada ya muda gani? Hapa hakuna formula. Yaani ni jinsi wewe mwenyewe ambavyo utakuwa unapata hisia. Yaani ukihisi tu kwamba hapa spell yangu inaweza ikawa imepungua nguvu, basi washa mshumaa. Unaweza ukaamua kuwasha hata kila siku au kila baada ya siku 7 au kila mwezi ukawa unawasha mshumaa. Na kabla hujawasha mshumaa, hakikisha unaitikisa hii money jar spell yako. Utaitikisa taratibu kabisa ili vile vitu viweze kushake mule ndani. Ukishaitikisa unaweza kuwasha mshumaa wako. Na ukishawasha mshumaa wako sio lazima usimamie hapo mpaka uishe, hapana. Unaweza ukawasha mshumaa kisha wewe ukalala ukaendelea na mishe zako. Lakini hakikisha tu unaweka katika eneo salama ambalo huwezi kuunguza vitu vingine. Mshumaa ukishaisha tayari spell yako inakuwa ina nguvu. Na kuna muda hii spell yako inaweza ikawa inapungua nguvu. Sasa ili kuweza kuiongezea nguvu, utatakiwa kuwasha mshumaa juu yake mpaka uishe wenyewe, kama ambavyo tulifanya hapo awali. Kwa kuwasha mshumaa unazidi kuipa nguvu, yani unairenew, inapata nguvu tena upya na inaendelea kufanya kazi kama kawaida. Na naomba nitoe angalizo, hii money spell jar haitakiwi kufunguliwa kabisa. Ukiifungua utasababisha spell yako ipungue nguvu, au unaweza kukaribisha nguvu mbaya ziweze kuingia na mwisho wa siku ukaharibu kabisa maana ya spell yako. Kwa hiyo zingatia sana hilo, hutakiwi kuifungua kwa namna yoyote ile na wala hupaswi kuila. Unaweza ukajiuliza kwa nini tunatumia asali. Asali inatengenezwa na nyuki. Nyuki ni moja kati ya mdudu ambaye ana mvuto wa hali ya juu sana na pesa au mafanikio. Nilishawahi kufundisha sana katika video zangu za nyuma. Ukimwona nyuki ndani ya nyumba yako, fahamu kwamba pesa zipo njiani kukujia. Au ukimwona nyuki katika ndoto, fahamu kwamba mafanikio yapo njiani kukujia. Kwa hiyo, kwa jinsi ambavyo umeitengeneza hii spell jar, utafanya pesa zikufuate au zivutiwe na wewe kama ambavyo nyuki huwa wanavutiwa na maua. Vitu vyote ambavyo tumeviweka humu ni vitu ambavyo vina mvuto mkali sana na pesa. Kwa hiyo utapata matokeo ya nguvu na matokeo ya haraka sana, maadam tu ufanye kwa imani na bila woga wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Jambo la msingi kabisa, unapofanya hii spell, hakikisha unakuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni Kuamini katika nguvu za ulimwengu. Kitu cha pili ni kuamini katika nguvu zilizopo ndani yako. Na jambo la tatu ni kuamini katika kitu unachokifanya. Amini kwamba hii spell unayoifanya itakwenda kukuletea kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako. Ukiwa na vitu hivyo vitatu, my dear, spell yako itakwenda kukufanyia wonders, au niseme utapokea muujiza wako. Na ukiamini hivyo, basi utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Swali jingine ambalo unaweza kujiuliza, je, hiki kichupa nitakihifadhi mpaka lini? Au mwisho wake utakuwa ni nini? Hiki kichupa au money spell jar yako utaihifadhi mpaka pale lengo lako litakapotimia. Kama wewe uliandika unataka mafanikio katika biashara yako, ukishaona mafanikio yanakuja katika biashara yako, basi unaweza kufungua hii spell jar yako, kisha ukamwaga huu mchanganyiko wako. Unaweza ukafukia sehemu yoyote ile, au unaweza kwenda kutupa katika takataka. Inakuwa haina shida yoyote ile na hakuna tatizo lolote ile ambalo litatokea. Hapo maana yake tayari spell yako imeshafanikiwa na imeshakuletea matokeo. Kama nilivyosema hapo awali, hii ni spell ambayo ina nguvu sana. Kwa hiyo nikusihi tu usifanye kwa kujaribu. Fanya kwa kumaanisha kweli kweli na utapata matokeo kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu, jambo la msingi unatakiwa kuamini katika nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu ni nguvu za asili ambazo zilikuwepo tangu dunia ilipokuwa inaumbwa, na hata Mungu alitumia nguvu za ulimwengu kuumba dunia na ulimwengu wote kwa ujumla. Kwa hiyo basi, na wewe unayo hiari, unaweza kuamua kuzitumia nguvu hizi zikakuletea chochote kile ambacho unataka kitokee hapa duniani. Shuhuda tayari tunazo nyingi sana. Tayari watu wengi wanashuhudia, wanapokea miujiza yao kwa kupitia nguvu za ulimwengu. Na hata wewe unaweza ukawa ni mmoja wao kuanzia leo, kesho au kesho kutwa. Amini sasa na wewe uweze kupata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Spell hii anaweza kufanya mtu yoyote yule ambaye anatazama video hii na anaamini katika nguvu za ulimwengu. Na pia jambo la msingi zaidi, hakikisha nyota yako ipo vizuri. Hakikisha unasafisha nyota yako. Hili ni jambo la msingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinazuia spell isikuletee matokeo mazuri ni nyota yako kuwa chafu. Kwa hiyo hakikisha unasafisha nyota yako. Nimeshafundisha video nyingi sana hapo nyuma za namna ya kusafisha nyota yako. Kwa hiyo make sure unasafisha nyota yako mara kwa mara ili vitu viweze kufanya kazi dhidi yako. Kama ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, basi nikukaribishe usubscribe channel hii ili pale nitakapotoa video nyingine isije ikakupita. Asante sana.